Awali ya yote napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuonana katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Na leo katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba tumekuja kwa madhumuni mawili tu. Dhumuni la kwanza kuja kujitambulisha kwenu pamoja na kusalimiana, na dhumuni la pili tumekuja kuwasikiliza vijana wenzetu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ili tujue changamoto gani hasa zinawakabili katika kuendesha chama chetu, lakini pia na kuendesha maisha yetu. Na pale ofisi ya chama ya mkoa wa Kaskazini, wakati tunapokelewa, tumesomewa taarifa ya kazi ya chama na jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Na katika taarifa zile zote zimeelezea pia changamoto zenu, lakini unaambiwa siku zote utamu wa chakula sio ukisikia harufu yake. Utamu wa chakula upakuliwe na wewe ule, si ndio? Kwa hiyo tumesema pamoja na kupata maelezo katika taarifa zile ambazo tumekabidhiwa pale mkoani, pengine katibu katika kuogopa ogopa akaona changamoto nyingine asiziandike katika taarifa ile. Kwa hiyo tutawapa nafasi vijana watano, au tunaweza tukatoa nafasi tatu kwa wilaya ya Wete na nafasi tatu kwa wilaya ya Micheweni, ili tuwasikie japo kidogo, alafu baadaye tuanze sasa kuzungumza yale ambayo yametuleta sisi hapa.
Sisi vijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunasema kwa kauli moja, tutakuunga mkono, tutakupa kila aina ya mashirikiano ili utekeleze majukumu yako. Maana sisi Umoja wa Vijana mkoa wa Kaskazini Pemba tuna kauli yetu, tunasema anapoaminiwa kijana mmoja akapewa imani kijana mmoja, ni jukumu letu sisi vijana kumuunga mkono. Tunaamini anapoaminiwa kijana mmoja akafanya vyema, anafungua milango kwa vijana wengine 100 walioko nyuma yake ili wazidi kuaminiwa. Lakini anapoaminiwa kijana mmoja akaifanyia vibaya imani aliyopewa, anafunga milango kwa kuaminiwa vijana, na baada yake waendelee kuaminiwa wazee ambao sasa nguvu kazi inaendelea kuisha na nguvu kazi iliyobakia ni ya vijana. Baada ya kuwasema hayo, ndugu naibu, nikushukuru sana kwa kuja mkoa wa Kaskazini Pemba. Karibu muongee na vijana hawa.
Na tunatoa indhari kwa vyama vya upinzani. Sasa hivi vyama vya upinzani wamekuwa hawana hoja ya kuzungumza, maana zamani walikuwa wao wanazungumza kuhusu changamoto mbalimbali zilizokuweko katika jamii yetu. Sasa hivi changamoto nyingi katika jamii zimepungua. Mabarabara kama mnavyoona yanajengwa, maskuli ya magorofa yanajengwa kila shehia, madarasa yamejengwa mengi. Tumekuwa na skuli za msingi ambazo zina kompyuta na zimewekwa vizuri katika mfumo wa ICT. Lakini pia tumekuwa watoto wetu wa nasari, wa primary na sekondari wanasoma katika shule za magorofa, utasema kama shule za private. Sasa hivi tunasoma katika mazingira mazuri. Lakini kama hiyo haitoshi, katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba tumeona zimejengwa hospitali mbili za wilaya nzuri zenye kiwango cha kimataifa, ambayo mtu yoyote akienda katika hospitali anaenda anapata huduma nzuri, analala kwenye kitanda kizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, Dr. Hussein Ali Mwinyi katika serikali yake hii ya awamu ya 8 amekuwa pia ameweka mpaka chakula kwa wagonjwa na ambao wamelazwa katika hospitali. Tumpigeni makofi Dr. Mwinyi. Ndugu zangu, sasa hivi wapinzani wamekuwa hawana neno la kuzungumza, na ndiyo maana eti wanasema sijui wanapata siri za vikao vyetu. Wamekuwa wanazungumza mambo ambayo pengine hata hayapo wala hafikiriki. Lakini tunawataka wapinzani, kama wao kweli wanapata siri za vikao vyetu vya chama, wasitoke nje ya uwanja. 2025 waje katika uchaguzi, na baada ya uchaguzi tuone faida ya siri wanazozipata katika vikao vyetu. Ndugu zetu, mimi ni mjumbe wa sekretarieti ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Taifa. Uchaguzi wa mwaka 2025 tumeshashinda tayari. Chama cha Mapinduzi kina mipango imara, kina mipango mizuri na kinafanya kazi kweli kweli. Serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi imetekeleza miradi mingi sana.